Kwa hiyo ina maana kwamba wewe pesa nimekuachia umeenda kununua vipodozi, si ndivyo? Kwa hiyo ndani tutakula vipodozi.
Ndio.
Victoria, utakuja kujuta wewe.
Ndio. Nimeenda kununua vipodozi. Wewe unataka majirani wakiniona wanione nimechoka, nimechoka.
Acha ujinga. Hivi ni mpumbavu, mbona umekuwa ni mjinga mke wangu?
Niache ujinga kuhusu nini? Nimekuwa mjinga mimi. Wewe unategemea nipite kwa mababani waanze kunicheka, mke wananiwa Prince, ona alivyochoka, ona alivyo. Wewe unataka wanicheke mimi?
Mke wangu, unajua umekosea sana.
Ulinitoa kwetu nipo hivyo.
Nisikilize vizuri, unajua umekosea sana. Mimi siwezi kutoa pesa ya matumizi humu ndani, watu tuje tule, wewe unaenda kununua vipodozi. Vipodozi ndio utashiba.
Sikia. Na kutaarifu na kesho. Unanisikiliza vizuri? Na kesho ukiacha na matumizi naenda kumaliza kwenye vipodozi.
Sasa nisikilize vizuri, tena nisikilize kwa makini. Victoria,
Nakusikiliza mume wangu.
utakuja kujuta.
Utajuta kuhusu nini?
Nitakuwa siachi matumizi humu ndani.
Usipoacha ataacha wengine.
Unasemaje wewe? Unaniambiaje? Hebu njoo kwanza hapa. Unaniambiaje?
Naomba unisamehe mume wangu.
Eh? Victoria. Sikize vizuri, ukiendelea na ujinga wako huo, nitakuja kukutufuatufua wewe. Unanijua vizuri wewe.
Nisamehe mume wangu please, nakuomba, nakuomba. Naomba unisamehe.
Mimi nakupa hela matumizi, wewe unaenda kununua vipodozi, unanishirisha na njaa mimi mtoto wa mwanamke mwenzako.
Nisamehe babangu, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Na hata ndani siingi. Naondoka narudi kazini. Nikija kurudi nikute chakula.
Halo.
Halo. Eh, za huko?
Mama, shikamoo.
Eh, marahaba mwanangu, unaendeleaje? Si mimi nipo mama yako, sijambo. Sasa mwanangu, yaani kidogo nina shida, naomba uweze kunisaidia mwanangu.
Kwamba?
Mdogo wako uko chuo. Ada tu mimi natakiwa. Sasa mimi kule chuo wananisumbua sana. Eh. Nisaidie mwanangu. Ni milioni 2 tu. Nisaidie mdogo wako, si unaona anakaribia kuhitimu. Mara kwa mara anakaa ananisumbua sana na walimu wanamsumbua mno kwa ajili ya ada. Eh.
Okay, sawa.
Sawa. Mimi nitashukuru sana mwanangu ukinisaidia.
Haya.
Haya, asante mwanangu. Haya. Sawa. Haya.
Wewe Milo.
Abe mume wangu.
Ina maana nimekuita midomo yote hiyo, ina maana ulikuwa unisikia au?
Hapana. Nilikuwa sijakusikia mume wangu.
Hivi wewe mwanamke, hivi ni kwa nini hutaki kusaidia kabisa ndugu zako? Una matatizo gani? Yaani ndugu zako mpaka wanafikia hatua wananipigia mimi simu. Alafu cha ajabu zaidi ni kwamba walishaga kupigia simu kumbe wewe zamani tu na ukuniambia mimi. Wewe una tabia gani wewe mwanamke? Sasa mimi ndugu zako wanieleweje sasa?
Kwamba wanakwambia wewe unifikishie mimi ujumbe kwamba mimi ndo nakataa. Siko tayari kuwasaidia ndugu zako, si ndio? Hili jambo sihitaji lijirudie. Sihitaji lijirudie kabisa mwanamke. La sivyo, humu ndani tutakuja tuonane wabaya kabisa. Na sijapenda.
Mume wangu, naomba unisamehe kama nakuwa nimekukosea, ila swala la mama na mdogo wangu kule nyumbani, mi naona nisiwe tu mzigo kwako. Hilo swala nitalishughulikia mimi, ila kama nimekukwaza naomba unisamehe mume wangu. Hapana, ila muda mwingine naona kama vile nakuwa mzigo kwako. Naomba unisamehe kama nimekukosea. Hili swala naahidi kuwa nitalifanyia kazi na nitalitekeleza juu ya familia yangu. Mume wangu, mume wangu. Lakini mama, si nilikwambia ile pesa mimi nitakutafutia. Mbona tena umempigia mume wangu na kumwambia tena matatizo ya hapa nyumbani?
Mimi mwanangu nisikudanganye, mimi wako sijampigia simu. Mume wako amenipigia simu kufanyaje? Kunisalimia, kunijulia hali kama mama yake. Na mimi nikaitikia. Baada ya hapo akaniuliza kuna shida gani hapo nyumbani. Na mimi nikawa nimefanyaje? Nimemwambia changamoto niliyokuwa nayo. Baada ya kumwambia basi sikuongezea jambo lingine tena. Unaona?
Ila mama, mimi masuala ya nyumbani kwetu, shida za nyumbani kwetu zote, sihitaji mume wangu niwe namuingiza humo, wala sihitaji ajue chochote kuhusu shida za nyumbani kwetu. Na ndio maana nakwambia unapopata shida, basi mimi nitamudu mwenyewe, na nikikosa basi sio lazima umwendee mume wangu mwambie. Sijui unanielewa mama?
Mimi nakuelewa. Lakini kwa sababu yeye alinipigia simu na mimi nikapokea vile, wala sikujua kama itakuwa shida nyingine. Unaona?
Hapana mama, matatizo ya nyumbani kwetu ni ya nyumbani kwetu, hayafai kwenda kwa mtu yoyote yule. Sijui unanielewa?
Nimesha kuelewa. Unasikia mwanangu, mimi nilimfikishia taarifa zile, sikujua kama zitakuwa kuna lingine litakalojitokeza. Umeelewa? Kwa sababu mdogo wako Pongo wewe mwenyewe unajua.
Okay mama.
Sawa.
Mpigie simu mume wangu na umwambie hiyo pesa nimeisha kutumia. Sihitaji umuingize mume wangu kwenye masuala yetu ya nyumbani.
Sawa, haina shida. Nitamwambia. Nitampigia simu.
Sawa mama.
Umenielewa? Nitampigia simu wala usiwe na shaka.
Sawa. Chochote kitakachokuwa kinatokea hapa nyumbani unaweza ukaniambia mimi. Na kama sina usifosi mama. Sasa kama sina tutaenda kuiba. Ila usimuingize mtoto watu kwenye matatizo yetu.
Nimeshakuelewa mwanangu.
Okay, bye mama. Mimi ngoja niende kwa sababu huko sijaaga kwanza.
Haya, haina shida.
Unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki? Nisaidie ndugu zako. Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini hupendi nisaidie ndugu zako? Kwa nini wewe? Tabia hiyo sio sawa, kunitenganisha mimi na ndugu zako, wakati tumekuwa kitu kimoja mimi na Zako ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama kama kuna kosa nimekukosea, sema mimi nijirekebishe.
Ah, niambie mjomba.
Mjomba, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Yaani hapo unavyoniona huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mjomba, umesema huu mguu ulikuwa ni wa kwangu. Na mimi usingenikuta kwa sababu nilikuwa naelekea katika harakati zangu.
Ah, sawa. Sasa mjomba, samani mjomba. Ingawa ilikuwa nitakiwa tutafute sehemu tuweze kuongea, ila kutokana wewe mwenyewe una harakati zako, nataka ili jambo unisaidie, kwa sababu nimefikia hatua sijui nifanye nini. Sijui kabisa mjomba nifanye nini. Maana shemeji yani yule mamako ananisumbua kichwa, ananichanganya kichwa. Yaani hapa nimekuja naongea njia nzima. Nimekuja naongea peke yangu.
Hivi kwa nini upendi, utaki nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako? Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki nisaidie ndugu zako? Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini upendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini upendi nisaidie ndugu zako? Kwa nini wewe? Tabia hiyo sio sawa, kunitenganisha mimi na ndugu zako, wakati tumekuwa kitu kimoja, mimi na wewe. Ndugu zako ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama kama kuna kosa nimekukosea, sema mimi nijirekebishe.